Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd.
Biidhnillahi taala, ndugu yangu mtazamaji, kipindi ambacho kinakujia ni Albayyinaat. Albayyinaat ni tafsiri ya Qur'an al-Karim ambayo inakujia katika sura nyepesi ikiwa na idadi ya mashekhe ambao ni wabobezi katika elimu ya sheria.
Na leo biidhnillah darasa yetu itakuwa katika aya 59 katika surati Al-A'raf. Lakini kabla hatujaendelea tupate kisomo kidogo, alafu tutarejea tena katika darasa yetu.
لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين. قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين. أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون. أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون. فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما عمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Qala ta'ala, laqad arsalna nuhan ila qaumi faqala ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghayruhu inni akhafu alaykum adhaba yawmin adhim. Kwa hakika tulimtuma Nuh kwa watu wake, akasema wakati alipowafikia, enye watu wangu, muabuduni Mwenyezi Mungu na hamna nyinyi Mungu mwingine au muabudiwa mwingine asiyekuwa yeye Mwenyezi Mungu. Inni akhafu alaykum adhaba yawmin adhim, hakika mimi ninakuogopeeni adhabu ya siku kubwa, adhabu ya siku ya Kiyama. Qala almalau min qaumi, wakasema wakubwa katika jamaa zake, wakubwa wale ambao ni viongozi wenye sauti katika jamii. Inna lanaraka fi dhalalin mubin, hakika sisi tunakuona wewe umo katika upotevu ulio dhahiri, ulio wazi kwa haya uliokuja nayo. Qala ya qaumi laysa bi dhalala, akasema jamani, jamaa zangu mimi sina upotevu, walakini rasulun min rabbil alamin, lakini mimi ni mjumbe nitokaye kwa Bwana mlezi wa walimwengu wote. Uballighukum risalati rabbi, ninakufikishieni ujumbe wa Mola wangu. Wa ansahu lakum, na ninakutakieni mazuri na kunasihini kutakieni mazuri. Wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun, na ninayajua mengi kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambayo nyinyi hamjajui. Awajibtum an ja'akum dhikru min rabbikum, hivi mnaona ajabu sana kukujieni ukumbusho au mauidha kutoka kwa Mola wenu mlezi, ala rajulin minkum, kupitia mtu miongoni mwenu, liyundhirakum, ili akuonyeni, walitattaku, na ili mpate kujikinga au mpate kuogopa au mpate kumcha Mwenyezi Mungu, wala'allakum turhamun, na ili nyinyi mpate kurehemiwa. Lakini walikadhibisha kama anavyosema Allah, fakadhabuhu, wakamkadhibisha, yani wakamkataa yote aliyokuja nayo, tukawaangamiza. Alafu faanjainahu, lakini tukamuokoa yeye Nuh walladhina ma'ahu, na wale aliokuwa pamoja nao waliomwamini na ambao walikuwa ni wachache mno, fil fulki, katika jahazi. Wa aghraqna alladhina kadhabu biayatina, na tukawagharikisha kwa tufani au kwa maji au kwa mafuriko wale ambao walikadhibisha aya zetu. Innahum kanu qauman amin, Hakika wao walikuwa ni watu vipofu wa nyoyo. Naam,
Vipofu wasiona haki. Ala kuli hali, katika baadhi ya wakfa ambazo nimeziona katika hii aya, kwanza ni munasaba. Mara nyingi mimi napenda kutafuta munasaba baina ya aya zilizopita na aya ambazo tunazisoma sasa hivi. Baada ya kumaliza tu kuzungumzia ulimwengu al-ulwi wa juu, Mwenyezi Mungu aliposema kuumba mbingu na nyota, jua, mwezi, alafu akazungumzia kuumba ulimwengu wa chini na vitu vyake. Baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akazungumzia kisa cha Nabii Nuh alayhi salatu wasalam, na ilikuwa bado ni muendelezo wa yale makundi mawili baina ya watu wa peponi na watu wa motoni, lakini pia ni muendelezo vile vile wa vile viwiliwili vile vya juu na vya chini, na ni muendelezo wa ardhi nzuri yenye kutoa matunda na ardhi ambayo yenye ukame. Hivyo hivyo hapa tupata aina mbili za watu baada ya kuletwa mtume. Kuna wale wanaomkubali mtume wa Mwenyezi Mungu na wale wenye kukataa. Na Mwenyezi Mungu baada ya kuzungumzia kisa cha Adam, ikaja kuzungumziwa kisa cha Nabii Nuh na watu wake. Hapa katika baadhi ya wakfa ambao nimeweza kuiona, inaonekana kwamba almala, wale ashrafu nas, ndio ambao wanakuwa ni wakaidi sana kukubali dawa za mitume.
wanakuwa ni kikwazo katika dawa.
Wanakuwa kikwazo kikubwa sana. Hata tunapoangalia katika tukio la Herakli wakati wanafanya mazungumzo na Abu Sufyan, hadithi ambayo imekuja katika Sahih Bukhari, alimuuliza ashrafu nas tabauhu am dhuafauhum, bal dhuafauhum. Mwisho baada ya mazungumzo sema haula hum atba'u rusul, kwamba wale wanaonekana ni madhaifu, ni wanyonge, hao ndio wafuasi wa mitume. Kwa hiyo qala almala'u min qaumihi inna lanaraka fi dhalalin mubin. Tena hapa mmekuja inna na lam zote za taukidi, tena wakaifunga na ru'ya, sio kwamba si hakika sisi tunakuona wewe hasa hivi wazi wazi. Wamefunga jambo la kumnasibisha na upotovu kwa kuona kwamba tukuona upo wazi, sio kwamba tumeambiwa au tumesikia, la, yani tukuona kwa macho yetu kwamba wewe umepotea. Na ilikuwa ndio lugha ambayo inazungumzwa, lugha ya watu ambao ni ashrafu nas, wale ambao wenye nafasi, wenye sauti katika jamii. Lakini pia tunaona lugha nzuri ya mitume katika kuwalingania watu wao. Na hapa pia watu tujifunze sana. Mimi napenda hata katika baadhi ya semina mbalimbali utakuta mashehe wanafanywa semina ya customer care, kwa namna gani ya kumpokea mtu. Yaani mtu anaweza kukupigia simu, ana mazonge yake, ana ugomvi na mke wake, vile unavyopokea, utakavyomjibu, utakavyomsaidia. Hii inaonekana ndio lugha ya kidawa ambayo waliokuwa nayo mitume. Laqad arsalna nuha ila qaumi faqala ya qaum, faqala ya qaum. Mimi nimalizie katika mudakhala katika hapa, inaonekana mitume jambo lao la mwanzo kabisa ni kuwalingania kwenye dawa, kwenye tauhid. Mitume wote jambo la mwanzo ambalo nipa nafasi kubwa ni kuwaita watu katika kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba yeye ndio anastahili kuabudiwa, ndiye anastahili kuogopewa, na yeye ndio muumbaji wa kila kitu. Alipowaita tu akiwaambia ya qaum ubudullah ma lakum min ilahin ghairu, hamna mola mwingine muabudiwa zaidi ya yeye. Na kutokumtambua yeye huyo, inni akhafu alaikum adhaba yawmin adhim. Kwa hiyo jambo la tauhidi ni jambo moja kubwa sana sana sana, tena sema ni kubwa hata kuliko vile tunavyotasawar. Sema tu kuna swali mimi najiuliza sasa hivi, tauhidi ina uzito mkubwa ikiingia ndani ya nafsi ya mja. Mbona sisi tunashindwa kuchanganya baina ya tauhidi na tabia? Kwa sababu tauhidi ukiangalia sasa ina alaka kubwa na tabia njema. Hata Mwenyezi Mungu aliposema kwamba mwabuduni Mwenyezi Mungu kuna tabia njema, bil walidaini sana, bil qurba, rijal aljunubi, sahibi bil jambi. Aqida imefungwa na tabia. Utamkuta mtu ana aqida vizuri kabisa, lakini tabia amefeli. Hii aqida hii ambayo ina upande mmoja, upande mwingine haipo. Kosa liko wapi sasa? Takriban najiuliza sana. Yani utakuta mtu mashallah hana shirki, hana kadha, lakini Anaweza akakupita hapo hata asikusalimie, au anaweza akatoa maneno machafu mpaka ukamshangaa. Mtu aliyobeba akida anakuwa na masuala vizuri na watu. Kama tunaona mitume wambeba akida, wanawafunza watu, alafu angalia lugha, angalia kwamba inna lanaraka fi dhal qala ya qaumi laysa bi dhalala, hakwambii na nyinyi pia ni wajinga. Akasema jamani, mimi sio nimepotea, walakini rasulu min rabbil alamin. Jawabu zuri jepesi, na hii ndio akida ambayo pamoja na kushambuliwa na makamu yake hakuambia na nyinyi pia mmepotea. Jamani, laisa bi, angalia usulubu ya hata maneno ukiyasoma katika lugha yenyewe, laisa bi dhalala, jamani, mimi sina upotovu, sijapotea. Takriban hizi aya, wallahi kwanza nimefurahi kwamba shekhe amefanya makta imekuwa moja kwa pamoja na tumeichukua katika sura nzuri sana. Wallahi jazakallahu khair. Yani
Ni kweli. Na kuna kitu kingine ambacho vile Sheikh umegusa hapo, masala ya aqida na umuhimu wake, na ndio ujumbe wa mitume wote, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu taghut. Lakini umegusia pia kuwa kuna wakati mwingine kuna watu unaweza ukamwona ana akida mzuri lakini akhlaki tofauti. Mimi kidogo nafikiri nina wasiwasi na akida ya mtu inayokosa akhlaki, inayokosa akhlaki, na wasiwasi.
inatoka kweli kweli.
Ikiwa Mwenyezi Mungu anasema tu waqimi salata inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala inapelekea mtu anayesimamisha swala basi akatazike na yale mambo machafu. Sasa iwaje mtu ana akida na kuwa na akida mzuri, lazima atakuwa anaswali kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo inaonekana kwamba kasoma tu akida lakini hana kitu.
Akasoma akida, yani hana kitu. Hawezi akawa mtu na akida alafu akakosa akhlaq. Ni kweli, unajua kuna wimbi la watu. Sheikh amegusia kuna semina zinafanyika za maduati, walinganiaji wawe na tabia mzuri katika kulingania kwao, na ndio sifa kama ulivyozungumza mitume ya Allah, sababu Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake wa innaka la ala khuluqin adhim, lazima uwe na tabia mzuri. Sasa kuna ile hali wanaita atasfia wa tazkia, vitu hivi viwili lazima viambatane kwa pamoja. Sisi tunataka tusafishe jamii iondokane na shirki, iondokane na bid'a, lakini lazima tutie umuhimu akhlaq, sababu ndizo zitakazopelekea kile unachokilingania kikubalike. Haiwezekani kama tunaona lugha kama hii lugha ambayo ameitumia Nabii Nuh alayhi salam, ya qaumi, unaona lugha nyepesi, lugha laini. Hata Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Musa, waqula lahuma qawla laina.
Kaula layin.
Wanakwenda kwa Firauni ambaye ni mtu mmoja amevuka mipaka katika uovu na upuuzi na udikteta walio juu, kaua akafanya nini, lakini anamwambia waqula lahuma qawla laina, waambieni maneno laini.
Jabbar la'alla yatadhakkaru yakhsha.
Ehe, sasa mimi kwa kweli napata tabu kidogo kwenye pointi hiyo uliyozungumza kwamba yani mtu ana akida mzuri alafu ana nini, ana tabia zake ni mbaya.
Tabia mbaya.
Hao ambao kwa kweli katika jamii wakati fulani wanaonekana kwamba ni wengi, inawezekana hivyo, kuliko wale wenye tabia mzuri. Mimi naona kwamba kuna kasoro, na kasoro kwa hakika, na kasoro katika kuelewa misingi ya dawa, kuelewa misingi ya sifa zile hasa anatakiwa awe nazo mlinganiaji. Unaweza ukawa na elimu lakini usiwe na busara ya kufikisha ile elimu. Mimi siku zote nakumbuka kisa, nakitaja sana hichi kisa kwa sababu nikisikia kutoka kwa mmoja wa mashehe wangu. Inawezekana ni kisa kilikuwa kimetengenezwa kwa nia ya kufundisha. Vijana wawili walitoka kwenda kusoma mbali kidogo, wakamaliza masomo yao, wakati wanarudi wakapishana, kwa maana walirudi mwaka mmoja, lakini wamepishana kidogo kwa muda fulani hivi. Akatangulia wa kwanza, akafika kwenye kijiji fulani, ikawa imekimiwa swala pale, imeadhiniwa, akaingia msikitini kuswali.
Twende mapumziko mafupi kidogo, alafu inshallah tutakuja kukamilisha kisa chetu inshallah.
للهدى والناس آي كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujaddada uhayika bitahiyya islamia alkhalida. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji, tumerudi tena kipindi ambacho kipo hewani ni Albayinat, na ilikuwa tupo katika kusherehesha aya min Surat Al-A'raf, na ilikuwa mzungumzaji wetu ni Sheikh Ali Nasr kabla ya kwenda mapumziko. Naam, kisa chetu kidogo inawezekana kwa
Na kwa hiyo ni kisa cha vijana wawili
wawili. Naam,
wamemaliza masomo, kama wamepewa ijaza au namna gani, wanarudi sasa. Katangulia wa kwanza kafika kijiji, kuna msikiti. Na unajua mazingira ya vijijini ni watu kidogo thakafa zao, elimu yao iko ya wastani au ya chini. Fika msikitini pale akakuta wanaoswali pale msikitini wanaswali hali ya kuwa wamefunga katika nguo zao panya na kisu. Panya aliyekufa taban na kisu. Yule bwana baada ya kuswali kuona mazingira yake alisimama, kuona yale mazingira alisimama haraka kwenye mimbari kule mbele, akaanza kusema, ninyi mnapoteza swala zenu, kwa nini mnaswali na najisi kadha wa kadha, wallahi imepoteza kila kitu. Wale wakasema huyu anatufanyia mchezo sisi, wakamchapa, akampiga, akatoa, akaondoka. Yule mwenzake alirudi akapita pale pale, akaona yale yale mazingira, ikabidi afanye tafiti kwamba kwa nini wanaswali hawa wote na visu na panya.
Wamefunga panya.
Kenda akamfuata kijana, bwana vipi, mbona mnaswali hivi na kisu na panya? Asema hivi ndio tumefundishwa na shekhe. Shekhe amesema swala lazima iwe na kisu na panya. Akasema shekhe yuko wapi? Ambaye shekhe yule pale. Yule kijana akaenda kwa shekhe akamuuliza vizuri kabisa, bwana shekhe, mbona haya kwetu hatuyaoni, umeyapata wapi, kwenye kitabu gani? Sasa haya masala mashuhuri sana kwenye vitabu. Akamwonyesha kitabu kile, kitabu kimeandika ndani yake adabu za kwenda msikitini. Moja ya adabu za kwenda msikitini, wa an yamshia ilaiha bisakinati wa waqar.
Misakini
Sasa mzee ile sakina akaisoma sikini, yani adabu inasema aende msikitini hali kuwa ametulia kwa utulivu wa hali ya juu na adabu ya hali ya juu. Yeye akawa anasoma sikini kwa maana ya kisu, na wakari pale kafu kaifanya fe wafar na panya. Yule kijana akamwambia, pana, hebu angalia vizuri shekhe, nuskha hii inasema bisakinati wa waqar. Wakaelekezana pale, mwisho mzee akakubali, shekhe akakubali, akasimama yeye kurekebisha yale ambayo kosa ambayo yalikuwa yamefanyika muda mrefu. Kwa hiyo akhlaq zilibadilisha hali za watu, lakini yule ambaye alikuja kwa lugha chafu alishindwa kuondoa, hakuweza kuathiri. Kwa hiyo hii nukta kwa kweli Sheikh Ghatani umeiweka katika sehemu nukta mzuri, ni wakati mzuri wa kuambizana sisi ambao tunasimamia, tunaongea na watu ili uweze kuwaathiri watu, lazima uwe na akhlaq, lazima uwe na tabia mzuri, usiwe ni mtu mmoja mwenye lugha mbaya, na uwe mvumilivu, kwa sababu moja ya vitu ambavyo tunajifunza kwa Nabii Nuh alayhi salam katika mitume ya Allah ni uvumilivu, uvumilivu mkubwa sana.
katika ulul azmi min rusul.
Katika ulul azmi na rusul, miaka kadhaa amekaa, miaka 950.
Sheikh, pia katika jambo la ajabu, yani ukiangalia uslub wa Nabiullah Nuh alayhi salatu wasalam, wakati huo ndio analingania watu, hata aya hawa watu hawajamwamini, lakini laqad arsalna nuhan ila qaumi, sio arsalna nuha ila alkafirin. Utakuta qaumi bado yani kama vile hajatolewa, wasiwa ila thamud akhahum, ambiwa ni kaka yao au ndugu yao wa karibu, yani bado yani Qur'ani Kufikia mpaka watu wakajitenga kabisa, yani maanake imefikia sehemu ya mbali sana.
Kweli.
Sijui Shekhe mudakhala, yani unakuta alfadhi za Qur'ani wakati zinatupeleka mbali sana, mpaka ujifika kwamba mimi bwana wewe, mimi na wewe baina samai wal ardh, huko ni mbali sana. Bado unamlingania huyu, bado ule ujumbe haujamfikia. Acha umfikie kwanza. Kwa kipindi sasa hivi bado ndugu yako, kwa sababu ndio unafikisha ujumbe, hasa katika ile sisi hapa zama zetu ni zama za sio za taasisi katika dawa. Wale kwa zama zao ni zama za taasisi bina,
Kitu katika
Kuweka misingi.
kuweka misingi, si tuendeleza afadhali sisi, lakini hata sisi pia kuna baadhi ya maeneo uweza ukafika mtu hajafikiwa.
sisi tunaendeleza
Mimi nimetembelea tembelea baadhi ya maeneo kama vile maeneo ya Njombe wapi huko, wamkuta yule imamu ikiingia siku ya Alhamisi swala za magharibi na alasiri awapigia watu wa maamuma wake kuwakumbusha Ijumaa kwamba kesho ni Ijumaa. Na ukiwa yani huwafuati watu, huswali na utaswali peke yako, yani utoke nyumba hadi nyumba ndio uwafuate watu.
Mashallah.
Yani yule mwalimu kakaa asubiri aletewe na wanafunzi, na wanafunzi hawaji, utoke ukafanye tashkili, wenyewe unazungumza ukafanya tashkili. Kwa leo subhanallah, uslub yani mpaka na ukuta wa ajabu sana.
Katika dawa. Lazima tuwe kama vile kauli ya mmoja katika wanachuoni wa, ingawa ni pote ambao vijana wenyewe wanalikataa, pote la Ikhwanul Muslimin. Mmoja wa wanachuoni aliwaambia wenzake wafuasi wake, anaambia kunu kashajar, kunu kashajar yarmunahu bilhajar wayarmihim bithamar,
Mashaallah,
kwamba kuweni kama mti wenye matunda, wao wanaopiga mawe kuangusha maembe au matunda, na wao wanaoangusha matunda au wapigi wao.
mti wenye matunda.
Ina maana kwamba muwe wapole katika dawa. Na hili tunaikuta katika mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kisa cha tarehe, sio kama ni hadithi sahihi ile, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na mtu ambaye alikuwa akimuudhi tu kuja kumwagia kinyesi mlangoni kwake. Mtume akafanya utafiti akamjua ni fulani, nakutana naye anasalimiana naye vizuri. Sasa moja ya masiku yule bwana akaumwa, Mtume anatoka akiamini kwamba yule bwana ashaweka kinyesi, akakikuta kinyesi siku ile. Bwana imekuwaje? Mtume akafanya ratiba zake, afu akapita kwake nyumbani. Baba fulani yuko yeye. Awe shekha, awe siku. Bwana nilipata wasiwasi kwa sababu leo sikukuona. Yule bwana ile swala likamrudisha nyuma sana. Kuniona, kuniona wapi hapa?
Hujaniona mimi nina alama.
Una kawaida kuja nyumbani kwangu, lakini jana sijakuona. Sasa nikajua labda umepata tatizo lolote. Hiyo ikamfanya ni sababu ya yule bwana kuingia kwenye Uislamu.
Katika Uislamu.
Yaani nachokusudia kwamba ni akhlaq, tabia ambayo sisi wengi tu vijana tumekuwa na jadhba, tunafanya dawa na jadhba. Ukiingia kitu cha kwanza unarusha tu vile vile ambavyo vimekukalia mbele bila kuwasoma wale watu. Hawa tunazungumza ni watu kama alivyosema watu shakotonya na panya au watu wameingia wale wana jiradi zao za ajabu ajabu. Sasa nao inatakiwa lazima ujue kwa nini wamefanya hivi ili uweze kuingia. Tukiachana na hapo, kuna kipengele kimoja, mimi na vipengele viwili. Cha kwanza ni hawa almala. Almala wakubwa wenye sauti, viongozi au matajiri au watu wenye kauli. Hawa wanakuwa ni kikwazo katika dawa, kwa sababu mtazamo wao kwa ule ujumbe wanaona ni mapinduzi, kwamba huyu anataka tutoe kwenye mamlaka yetu, kwenye nafasi yetu, tuwe sawa na wanyonge. Na wanyonge na wanakuwa ni rahisi kukubali, kwa sababu wanauona ule ujumbe ni ukombozi.
Ni ukombozi utawanyanyua.
Kwa hiyo kuna vitu viwili, hawa wanaona ni ukombozi, hawa wanaona ni mapinduzi.
Mapinduzi.
Ndio maana unaona katika sehemu nyingine kwamba Firaun asema anu'minu libasharaini mithlina wa qaumuhuma lana abidun, tuamini watu wawili Musa na Harun, kwamba tuwe sawa na watu wengine, wakati hao watu wafanye watumwa wetu, yani sisi na watumwa tuwe sawa sawa.
Alafu Sheikh, samahani bwana, hata mimi ilitolewa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Ikaambiwa kwamba ikhwanukum khawalukum ja'ala Allahu tahta aydikum faman kana akhuhu tahta yadihi falyut'im mimma yakul wa yalbisu mimma yalbas wala tukallifu.
Naam.
Yani hadithi kwa ujumla wake kwamba hao ni ndugu zenu, wazungumzie watumwa ni ndugu zenu, basi msiwakalifu vile vitu ambavyo haviwezi. Basi akiwa amepika chakula basi ule naye, wala mkivaa nguo basi na wapate nguo za kuvaa ambazo nyinyi mnavaa.
Nyinyi mnavaa.
Kuna bwana mmoja mpaka mimi akanishangaza, ananiambia Sheikh, hii ni hadithi kweli? Ni mtu ana hela zake. Yani huyu mtu yeye anazungumzia mfanyakazi, Mtume kasema mtumwa. Huyu mfanyakazi wangu mimi, yani ninachokula mimi ndio ale hicho hicho hicho, na kile mimi nitakachovaa naye avaa hivyo hivyo. Yani ikawa ni yule asipande kwenye mimbari kabisa, asipande kwenye mimbari.
Kwa sababu analeta hadithi ambazo sizo.
Sasa ndio anaizungumza yani sio sababu, yani yawaje kwamba tufanane nao.
Fanana nao.
Si ndio maana ilikuja katika baadhi kwamba ya Muhammad, vipi yani dini yako tukusanya baina ya sisi ashrafu nas nao wanasu ambao wako chini kabisa, aradhili nas, mpaka wakatoa mapendekezo mpaka Mtume akaribia kwamba awaondoshe watu. Ikaja kwa kauli ya Mwenyezi Mungu, wala tatrud alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha ma alayka min hisabi min shay wama min hisabika fatathuru fatakuna min adh-dhalimin.
Lakini Nuhu mwenyewe pia alikutana nalo hilo. Ukiacha katika hii, katika sura nyingine wakasema kwamba illa naraka aradhiluna ba'da ar-ra',
Maana raka tabaka
illa
ma naraka tabaka illa alladhina hum aradhiluna ba'da
illa alladhina hum aradhiluna
aradhiluna baada
ar-ra',
badi.
ar-ra'i.
yani watu wale wapuzi wapuzi tu, tena wamekufuata tu mara kuambia tu wakakubali kirahisi rahisi, hata wafikirie. Kwa hiyo kuonyesha kwamba
Na wanasema lau kana khairan masabaquna ilayhi, kama ni kheri wangetanguliaje watu wanyonge hao. Naona muda umetukimbia sana, tumwage mtazamaji inshallah. Na ndugu yetu mtazamaji, wakati nakuta kipindi cha Albayinat katika siku ya leo ndiyo kinakamilika kuweza kuzisherehesha aya ambayo tulikuwa tunazungumzia kisa cha Nabii Nuhu na watu wake mpaka mwisho kuja kuangamizwa kwenye aya ya 64.
na hatutasahau pia kuwaombea dua na kuwashukuru wale wote walioshiriki katika kufanikisha kipindi hiki, wapiga kamera wetu, wafadhili, lakini pia hatuna budi kuwashukuru nyinyi watazamaji wetu watukufu na wasikilizaji. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri.
Na biidhnillahi taala tutaonana tena katika kipindi kingine kama hiki kesho biidhnillahi taala, ambapo tunaendelea bado katika sura hii, Suratul Araf. Tutaingia katika aya ya 65 na inawezekana tukagusia gusia baadhi ya mambo ambayo yapo katika kisa hichi cha Nabii Nuhu alayhi salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.